Kenya. Ngoma tunayo hatunayo? Tuambiwa kuwa kizungu kilifika hapa kwa meli. La, labda wilbero ya Lusaka. Yule bwana wa Bungoma.
Oh, you're right.
I came from Makerere College. Nesile Makongeni kwa Siolonzi. I don't care matter. Yake ya mama.
Subiri kidogo wanetu wa Kitui. Twaona talanta mnayo. Tutawarejelea. Twazungumzia Kenya na majiranize. Twasikia kuwa mwenzetu jirani, yani yule mfugaji wa ng'ombe, apata fedheha. Kijana fulani kwa jina Chifefe ampiku.
I, Kizza Besigye Chifefe, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I shall preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God.
Sasa kulingana na historia kati ya hawa wawili, hatujui kama hatua ya Chifefe ni kujitia kitanzi au ni ukakamavu. Aibu ya Chifefe kwa mzee mfugaji wa ng'ombe, hata ajifunika uso. Twasikia kuwa kuna jirani fulani aliyempiku kamwana kwenye mradi fulani, ndipo sabezwa. Kamwana, tafuna umeze machungu, ulimpoteza kigoli mwanetu. Mwakumbatiana japo kinyongo kipo, haidhuru. Hata hivyo kule Mombasa wakosanapo, wao husuluhisha yao kwa vishindo. Mnyonge abiringia sakafuni kwa makali ya makonde. Hii ni siku ya kwanza. Kisha waamkia siku ya pili kuendeleza mijadala ya masumbwi. Baada ya hapo warushiana matusi kwa urari na mahadhi.
At your father's place. At your father's place. Nyalgunga.
Tueleze wewe.
Went behind us, they prepared a wood. Sijui kitanda nini. If you were not here, they should have continued the assembly. Is it fair for a big speaker like him to do such thing? Speaker mzima unaenda kutengeza mbao.
Haha, sisemi kitu, lakini mbona haya mwenzetu?
That's it. Lakini hakukuwa na fujo ati watu wana shida hiyo. Hizo shida, hakuna chama ambayo ina shida, hakuna party ambayo ina shida. Na ikiwa tunazozana, kuna sababu za kuzozana. Huwezi kwa kila siku hata wewe na bibi yako mnazozana. Kama ziko, hakuna sababu ya kwamba mtu asing'olewe.
Molo akina mama walalama, hamna vioo. Kulikoni huku mama?
Sisi tuko na sita, ile sita, sita, sita. Sijui tutaokolewa na nani, sijui nani atatuletea msaada. Wamama tuwe tunatembea nyuma ya choo, huko nyumba yetu kuna hila hila, wamama anaenda huko anachomwa huko nini na nini na hila hila.
Mwachomwa na nini?
Kuna hila hila, wamama anaenda huko anachomwa huko nini na nini na hila hila.
Pole mama kwa masaibu. Kenya twauana japo kwa kiasi. Na tuelezwe ya maiti huyo wa Pokot.
Akainua fimbo na kupika kichwa marehemu. Baada ya kupika kichwa marehemu ikakimbia kuingia kwa shamba. Tena yeye akiwa anafuata akiwa na kisu kwa mkono wa left. Baada ya hapo akamfuata marehemu ikabiringika mara tatu.
Lo, Bungoma nako kuna mazishi. Mazishi ya jiri na kuna wale waamuao ya mvua.
Ikiwa tutakaa tuamue tunataka tumzike na mvua, tutamzika na mvua. Ikiwa tutakaa tuamue tunataka wakeni wetu wakae vizuri bila mvua, ni hivyo hivyo tutakaa.
Nilivyosema hapo awali ni hulka zetu si ya Wakenya na majirani zetu. Hapa Meru ndovu kauawa. Nyama nyama nyama, zana za kuikata minofu tunayo. Mama, eti ndovu kakuudhi.
Sasa tumesumbuka sana, hata compensation yenyewe hatujapata. Ndovu ndio hiyo, unaona hii kama hii shamba yenyewe haijapandwa, mwenyewe ameitupa tu bure sababu alipanda last season hakupata anything. Mimi naomba serikali ya Rais Kibaki,
Serikali ya Uhuru,
serikali ya Rais Kibaki.
Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Baada ya kuugua pole, twamkaribisha mmiliki wa Nyeri.
Kwa hivyo usiwe ukikaa Nairobi ofisini unasema oh, Nyeri, oh. Unajua watu wa Nyeri wanataka nini? Sasa ukiwa Nairobi unakaa kituko. We have not had any noise here. People here are happy. And me as governor, I serve the people of Nyeri. I'm not answerable to offices in Nairobi.
Walikusema kweli mahasidi.
Hata kuna wengine tunaona wanaenda kwa television kwa sababu gavana hayuko, unaanza kusema oh, sijui hospitali, sijui nini, washindwe.
Bwana Gavana, lakini tusishindwe na ngoma. Na Kitui ngoma tunayo. Asiye na mwana asakataye rumba aelekejiwe.